Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Na karibu mpenzi mtazamaji wa Nas Media. Leo tupo na Abriso Alhayati Mubedein na tupo katika eneo la duka lake ambalo tunafanya red carpet yetu, na tutapata kuona mabwana harusi tofauti tofauti wanakuja katika duka hili ambalo ni maarufu kwa visiwani Zanzibar. Moja kwa moja twende tukamwangalie bwana harusi. Kama ilivyo ada, Nas Media kuwaletea red carpet tofauti tofauti, na tumezungumza na tumeona bwana harusi, na sasa tuko upande wa bibi harusi na tunapata kuona watu tofauti tofauti hapa, na sasa tunaenda kujua mawili matatu, maoni mawili matatu kutoka kwa upande wa bwana wa bibi harusi, na moja kwa moja tukamsikilize labda anti yetu hapa ambaye yuko pembeni ana yapi ya kuongea kuhusiana na harusi hii. Habari yako?
Salama.
Unaionaje harusi?
Harusi naiona mzuri.
Unamshauri nini bibi harusi?
Namshauri atulie na mumewe.
Kwani uko upande gani, labda wa bibi harusi au bwana harusi?
Mie nipo upande wa bibi harusi.
Bibi harusi. Kweli?
Mhm.
Sawa, asante. Huyo alikuwa ni mwenyeji pia katika harusi hii na amezungumza pia, ametoa maoni mawili matatu kuhusiana na harusi ambayo sasa hivi bwana harusi ameenda kuoa, na twende tukaangalie wengine zaidi wana yapi ya kuzungumza juu ya suala hili la sherehe yao. Tunaendelea na red carpet yetu na tupo na baba hapa pembeni yetu, ama anko pia atatueleza juu mawili matatu juu ya swala zima la hii sherehe yetu ya hapa. Labda moja kwa moja tukamsikilize ana yapi ya kuzungumza na yeye ni nani, pia anahusika kama nani katika familia hii. Naam, habari yako?
Habari yangu nzuri.
Unaitwa nani labda?
Naitwa Harub.
Unahusika na kama nani katika familia hii?
Shemeji pande zote mbili.
Kivipi yani?
Mke wangu ni ambaye ni best wake mkubwa tu, bibi harusi na bwana harusi.
Unatoa ushauri gani kwa wanandoa?
Ushauri wangu mimi, ndoa iwe ya kwanza ya heri na salama, alafu wawe moja kati ya wacha Mungu, maana ndoa inataka ucha Mungu na idumu katika daima.
Labda kwa sisi vijana bado hatujaingia kwenye ndoa, unatushauri kitu gani?
Ushauri wangu mimi, jitahidini, Allah kuwezesheni kabla umauti haujafika. Aliyeoa aoe, aliolewa aweze kuolewa.
Ndoa kwa sasa hivi imekuwa ni baadhi pia ya changamoto za watu ambao zinawakuta katika jamii iliyotuzunguka. Labda unashauri nini kwa watu ambao wanakutana na changamoto mbalimbali katika ndoa?
Ndoa inataka subra. Bila subra huwezi kukaa na ndoa. Uvumilivu, kuvumiliana, na kitu kikubwa kumshukuru Allah kwa kila anachokupa. Kiwa kidogo, kiwa kikubwa, basi nendeni na maisha, Allah atakuwa kila kitu atanyoka.
Asante.
Inshallah.
Tunaendelea na red carpet yetu na tupo na dada hapa ambaye atatujuza ye ni nani na anahusika na mtu gani kwa upande gani, atatueleza pia na tutapata kujua. Labda moja kwa moja tu tukamsikiliza na yapi ya kuzungumza. Habari yako?
Nzuri, hali yako?
Nzuri. Unaitwa nani dada?
Naitwa Eva.
Unahusika na nani katika familia?
Mimi ni dada wa bi harusi.
Unamshauri nini?
Namshauri mdogo wangu akae kwenye ndoa yake kwa amani na upendo. Ndoa ni utulivu, ni upendo na amani, amsikilize mmewe.
Na kwa sisi vijana labda ambao hatujaingia kwenye ndoa, wito wako unatuambia kitu gani?
Na nyie ambao hamjaingia kwenye ndoa, na washauri muingie, muone raha ya ndoa. Msirukeruke huko, maradhi mengi.
Labda asante.
Haya, asante, karibuni tena.
Haya, asante. Hii ni red carpet na tumepata kujua mengi zaidi na tumejifunza mengi zaidi kuhusiana na ndoa kwa sisi ambao pia hatujafunga ndoa na waliolewa na wanaotaka kuoa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wastamilifu pia kwenye ndoa. Moja kati ya vitu ambavyo tumejifunza kusikia watu ambao tumezungumza naye juu ya swala hili la ndoa. Naam, hii ni Nas Media na tupo na Abrizo Al Hayataini Mubedeni. Karibu.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.